Ya Mnazi Mmoja, Dr. Ali Salum, donors kutoka KMT, Scandinavian, Slough ya Uingereza, Milele na ZOP. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Ali, leo tuna furaha kuwa partners na donors wenzetu kuwa na representative wao hapa hapa Zanzibar, au tunao pia KMT ambao ni NGO ya Zanzibar. Kwa hivyo imekuwa kidogo kuna urahisi fulani, na tumehisi mazali wao wapo wenyewe hapa, representative wao, bora wafanye handover kwa ZOP, halafu ZOP ndio ifanye handover kwako, ili pia na wewe upate kuwajua wapo na. Kwa hivyo kwa upande wangu mie ilikuwa ni kuwa introduce tu kuwa tunao representative kutoka Scandinavian, kutoka KMT, kutoka Slough ambao partner wetu wa hapa Zanzibar locally ni Milele. Kwa hivyo sote tupo. Tunakushukuru sana kuwa umeweza kupata time na kuja kushirikiana na sisi kupokea huu mzigo. Kwa hayo machache, naomba nimkaribishe representative wa Kanga Maternity Trust, Dr. Mohamed Hafidh.
Dr. Nofal ambaye ni mjumbe wa board wa KMT pia pamoja na majukumu yake mengine, ndugu zangu ambao kwa pamoja tumekuja kushirikiana katika kulifanikisha hili suala letu leo la kutoa msaada pamoja na uchache wake ili kusaidia juhudi ambazo zimekuwa zikichukuliwa na taasisi mbalimbali ikiwemo hospitali yetu ya rufaa ya Mnazi Mmoja kukabiliana na suala la corona pandemic. Mazungumzo yangu yatakuwa ni mafupi kwa sababu leo si siku ya muhadhara wala siku ya hotuba ndefu. Kupitia Kanga Maternity Trust ambayo bahati nzuri ni nyinyi wenyewe ambao mnaihost katika Mnazi Mmoja Hospital, tumekuwa tukisaidia kwa namna mbalimbali zile jitihada ambazo wenzetu wanaoshughulikia kina mama wajawazito na watoto wachanga wamekuwa wakizifanya. Najua kwamba wakati mwingine utendaji unakwamishwa kutokana na kukosekana vitendea kazi. Watu nia zao wako committed, lakini vitendea kazi vinapokuwa vimepungua, kusema kweli inaleta mashaka katika utekelezaji wa baadhi ya majukumu, hasa haya ambayo yanatukabili sasa hivi ya COVID-19. Sasa tumejaribu kumobilize, yani kutafuta baadhi ya funds, na kutokea Amana Bank wametusaidia kupata zitatusaidia katika majukumu yetu ambayo tunatekeleza, na ni imani yangu kwamba huu ni mwanzo tu. Isipokuwa naomba nisisitize lile ambalo tulielezwa. Tulipoomba tuliomba kwa ajili ya maternity issues. Kwa hivyo naamini na mgawanyo huu utakwenda kwa misingi hiyo hiyo. Tunajua mahitaji yako mengi kote, lakini kwa hili tungeomba lielekezwe zaidi kwa wale ndugu zetu ambao wanatoa huduma kwenye shughuli za mama wajawazito pamoja na watoto wachanga katika hospitali zetu za Unguja na Pemba. Asante.
Naiwakilisha jumuiya ya Wazanzibari wanaoishi katika nchi za Scandinavia. Kwa ufupi inaitwa ZANDIAS, Zanzibar Diaspora Scandinavia. Na sisi kama taasisi nyingine tumeamua kuunga mkono jitihada za serikali na jitihada pia za madaktari wetu ambao wako mstari wa mbele katika kupambana na janga hili la corona. Sisi kama ZANDIAS Denmark na Sweden tumechangia katika mchango huu. Tumechangia gowns kwa ajili ya madaktari wetu kuweza kujilinda, lakini pia tumechangia scrubs vile vile ambayo ni sehemu ya PPE kwa ajili ya kuwasaidia watekelezaji wetu wa kutulinda na janga hili. Tulikaa vikao na tukaona kwamba sehemu kubwa kabisa ya kuchangia ni kuwasaidia hawa madaktari wetu ambao wao wako katika hatari zaidi kuliko sisi ambao tuko mitaani. Kwa hiyo tukaamua tuwasaidie kwa kuwapa haya mavazi ambayo yanaweza kuwa protect na hivi virusi, ili kwa pamoja tuweze kuokoka na janga hili na tuweze kuendelea na maisha yetu kwa vizuri hapo baadaye. Tunashukuru sana na tutakabidhi mchango wetu huu kwa taasisi hii ya ZOP pamoja na Milele Foundation. Asante.
Ambayo iko UK.
Slough Fundraising Foundation imejikita katika kusaidia Wazanzibari ambao wako huku Zanzibar ambapo linapotokezea majanga kama haya ya corona. Kwa hivyo lilipotokezea janga la corona, wamejiorganize pamoja na wamejichangisha ili kusupport wale ambao wauguzi wetu wanaolishughulikia janga hili. Kwa hivyo naomba ni vitaje vitu ambavyo walivyovitoa pamoja na PPE, scrubs, PPFP ambayo ni mask, pia wametoa scanners, wametoa surgical mask na maji ili kusaidia watu waliokuwa Kidimni. Kwa niaba ya Slough Fundraising Foundation tunatoa shukrani kwa kupitia uongozi wa Mnazi Mmoja, kwa kupitia mkurugenzi wao mkuu. Pia tunatoa shukrani kwa ZOP ambayo iliyotupokea kwa mikono miwili, ambapo pale tulipokuwa hatujui misaada tuianzie wapi na tuifikishe wapi, kwa uwezo wa Allah, kwa kupitia ZOP wametupa mwelekeo na mwongozo mzuri mpaka misaada imefikia hapa. Pia nawashukuru donors wenzangu kwa kusupport hili janga, kwa kuwasupport Wazanzibari ambao walofikwa na janga hili. Kwa niaba ya Slough Fundraising Foundation nasema asanteni.
Kwa kuanzia ningependa kumshukuru mkurugenzi Dr. Salim kwa kuwa nasi hapa leo, lakini pia niwashukuru wote wale ambao mmesaidia vifaa mbalimbali kutoka SLAF, Scandinavian na KMT. Kwa hakika misaada hii inahitajika kwa ajili ya kuwezesha zile juhudi za kujikinga na kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Pia shukrani kwa ZOP kwa kufanya kazi kwa pamoja katika kipindi chote hichi kuhakikisha kwamba tunaweza kushirikiana na serikali katika kufanikisha juhudi hizi za kukabiliana na corona. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kusema na nashukuru kwa kuwa hapa.
Na mabibi na mabwana, tuki protokoli inazingatiwa. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kushirikiana nasi katika hii sherehe fupi na muhimu, na pia napenda kumshukuru Dokta kwa kutupa nafasi hii, lakini nashukuru Madonna kwa kutuamini kuwa tunaweza tukafanya tukaunganisha kutoka watoaji kwenda kwa wahitaji, na tunataka tuwape tu mbali na shukurani, tuahidi kuwa amana hii tutaitunza. Pili, napenda kumshukuru Dokta kwa serikali pamoja na yeye kwa kutupa fursa ya kuweza kukusanya haya mahitaji na kuwaletea wao kwa ajili ya ugawaji. Na kwa hivyo ningependa mkabidhi rasmi Dokta hivi vitu tulivyokusudia kuvidonate ambavyo tumevipokea kwa dona walivyojieleza, vikiwemo PPE 90, scrub 39, FFP2 900, skana 14, surgical mask box 20 na maji chupa 40 za lita 15 15. Kwa ajili hiyo Dokta, tafadhali naomba usipokee.
Sasa mkurugenzi, kwa ruksa yako, kabla sija kukaribisha wewe, na kwa sababu kwenye ile timu hasa madaktari wako kidogo, kwa hivyo tukatafuta usaidizi kutoka kwa madaktari wetu wa hospitali ya Mnazi Mmoja, na alhamdulillah wakajitokeza madaktari kama 30 ambao wako tayari kujiunga na hizi NGO ili kutoa the right direction ya hivi vifaa. Kama alivyokabidhi mshika fedha wa ZOP, hizi distribution zote zinafanywa na hao madaktari alhamdulillah. Sisi kwetu tukishapokea tunaambia jamani, mzigo umepatikana, uko katika hali hii, wao wanaudistribute. Na uzuri wenyewe unakuwa distributed Unguja na Pemba. Lakini wengi hapa wenzetu wa Scandinavian kule walionunua PPE wanajua kwa mambo haya The front liners ndio ambao pia wako kwenye high risk. Sasa kwa bahati mmoja katika timu yetu ya watu 30 amekuwa disposed, yani amekuwa in contact na mgonjwa wa corona kwa muda mrefu, kwa hivyo imebidi na yeye awe isolated. Kwa hivyo tunataka tutumie muda huu kwa kwanza mjue kwa madaktari pia na sisi tuko kwenye risk, na tunakushukuru kwa kutupa hivi vifaa. Fikiria leo tuitumie kama siku ya kumuona huyo daktari. Kwa hivyo naomba watu wengine wawe wame kidogo silent. Nitakuwekea mwenyewe director hapo, wewe utamuona kwa sababu hatujui hizi protocol za nini nasema
The privacy.
the privacy. Lakini angalau sisi tuliopo hapa tutamsikia kidogo atakaposema. Inshallah hatutataja jina wala hatutaona sura. Kwa hivyo kwa ruksa yako mkurugenzi,
My name is Dr. Naila. I'm a doctor in Corona Fight Zanzibar, and also
pale kataja. Nenda.
I was in RR team in Kidogo Chekundu Hospital. Currently, I'm in under isolation. My word to Mnazi Mmoja is that coronavirus is still there, and we should be prepared, we should be ready for the second thing. Inshallah, may Allah protect us from it. And thanks to our group supporters.
Part of the group na bado anachangia tukituma documents na nini. Kwa hivyo na sisi tunamwombea dua sana inshallah. Ameshaka, she's fine kama tulivyosema, yuko kwenye isolation. Kwa hivyo zinafuatwa tu zile sheria ya kuwa vipi mpaka aruhusiwe kutoka kwenye isolation. Lakini imagine wewe uko isolated, wewe ni daktari ambaye ushazoea asubuhi unaanza activity zako mpaka usiku, sasa utawekwa isolation kwa siku 14 kwa ajili ya kuprotect others. Dr. Ali, tafadhali.
Nawashukuru wote tulikuwa tumejumuika hapa ndio tukaweza kuifanya hii faradhi leo iweze kuendelea. Na shukurani zangu za pekee labda nianze kutoa kwanza kwa ZOP kwa kutukusanyisha hapa, na tangu mwanzo tumefanya naye kazi vizuri kabisa ili kumobilize resources ziweze kwenda mahala pamoja. Lakini pia napenda kuwashukuru Tanga Maternity Trust, hao wenzetu tuko nao siku nyingi na mambo mbalimbali tu ya hospitali, na sisi tukipata shida kuambia tunakimbilia kwao. Watu wa Scandinavian vile vile tunawashukuru, tumeshirikiana nao sana kwa kipindi kirefu. Slough ni wapya kwangu mimi, lakini pia nimewasikia na tuna jamaa zetu na ndugu wako wanaishi huko, kwa hivyo tunazungumza nao huko huko. Milele Foundation wao hawataki utambulisho kwa Zanzibar kabisa kwenye sekta ya afya na sekta nyingine. Kwa hivyo mimi niseme tu kwanza nashukuru, na kama mlivyokuwa mnafuatilia mnaona kwamba maambukizi yanazidi kupungua na kupungua na kupungua, yanapungua, lakini kwa mtu binafsi, kwa ule mtu mmoja mmoja yakimpata yale, hiyo ni 100%. Kwa hivyo kwamba kama kwa taifa tunaona inapungua, lakini kwa mtu mmoja mmoja kwake yeye inakuwa tatizo kubwa. Kwa hivyo kinga hatuwezi ku overemphasize kuhusu kinga. Sisi wafanyakazi wa hospitali kama nilivyosema ni frontliner, tunakutana na maambukizi haya kila siku, moja kwa moja au na mengine bila moja kwa moja. Maana nikisema sio moja kwa moja, anaweza akaja mgonjwa ana kagongwa na gari, kalazwa wodini, ana matatizo lake la mifupa, lakini hatuwezi kujua kwanza mpaka baada ya siku mbili tatu, wakati uko wodini tunaona anaanza kukohoa, anaanza kuanzisha dalili, lakini katika kipindi kile wodi yote wafanya kazi na wengine washaambukizwa moja. Kwa hivyo sisi kwenye ile kinga, ina maana kwa sasa hivi kwa kipindi hichi inabidi tuiongeze zaidi. Kama ilikuwa 100%, sasa hivi tuko kwenye 150%, kwa sababu huwezi kumjua mgonjwa gani baadaye atakuwa na zile dalili na kuambukiza. Sasa kwenye kinga hizi kitaalam tunajua kama kwenye kinga hizi kuna ngazi tatu au ngazi nne zimewekwa. Kwenye ngazi ya tatu ndo tunakuja kwenye hivi vitu vilivyokuwepo hapa, na ni muhimu kuwa navyo, na hivi vitu ni ghali sana, na tangu mwanzo serikali ilisisitiza kwamba tushirikiane pamoja ili tuweze kuvipata hivi vitu tuweze kuendelea mbele. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba sisi sote tupo ni wadau Wa afya ya Zanzibar, na sisi wenyewe tunachangia kwenye ni muhimu sana kuliko kukaa tukaanza kuambia watu wengine, jamani changieni huko nje, leteni huko.
Mm.
Lakini sasa sisi wenyewe tumeamua tuchangie. Nilikuwa nasema kama hii corona ikipita itakuwa imebadilisha mfumo mzima wa kutoa afya. Hatutoweza tena kwenda mbele bila kuwa na hivi vifaa mliokuwa navyo hapa mbele, haitowezekana kabisa.
Mm.
Huduma itabidi itolewe ya hospitali, lazima vifaa viwepo, na vifaa hivi ni ghali na tabu. Nilikuwa nafikiria kama tungekuwa tunaweza kuvitengeneza wenyewe, maana kila nikiviangalia hivi naona kama tunaweza kuvitengeneza wenyewe hapa hapa kwenye nchi.
Mm.
Scrub unaweza kutengeneza hivi disposable mask, kuwa na mali ghafi tu tukaenda. Sasa labda challenge moja tuliokuwa nayo sisi kuendelea mbele, labda tukusanyike nguvu zetu tuweze kutafuta, maana na mimi hata kuwa na mahala padogo tu, cherehani ziko kama 10, tukiweza kuwalipa washoni tukatafuta na hivyo watengeneze vya kutengeneza, itatusaidia na itakuwa more sustainable.
Mm. Mm.
Kama tunaweza kufanya kama hivyo, tukashindanisha nguvu pamoja, ndio hivyo tutakuwa tumetoa ajira kwa wale watu na wanunuzi wapo, kama tunaweza kuvipata kwa bei ambapo
Mm.
Reasonable.
reasonable, hospitali zote zinaweza zinanunua hapa kwetu. Na kama tulivyoona moja ya lesson learned kwamba mambo kama haya yakitokea, mipaka inafungwa, hatuwezi kupata kutoka nje. Pesa unazo lakini huwezi kuinunua. Kwa hivyo inabidi lazima tuzalishe ndani ya nchi kama tunaweza, na hiyo tukaifikiria tukafocus hiyo.
Mm.
Kwa hivyo tunazihitaji nyingi nyingi nyingi, na kwa